Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes bwana, mambo vipi? Na tumaini utakuwa buheri wa afya njema. Hata mimi pia niko buheri wa afya njema. Unalikumbuka pambano la Twaha Kiduku dhidi ya bondia kutoka Afrika ya Kusini, lile ambalo lilipigwa Malaika Hotel pale Mwanza, na matokeo ya pambano lile Twaha Kiduku alipoteza kwa ushindi wa point, yule Mwafrika ya Kusini akawa ameweza kuibuka na ushindi. Sasa baada ya kupata ule ushindi na kuondoka katika taifa la Tanzania, ikabidi watu wamvutie waya, na baada ya kumvutia waya wakawa wanazungumza mambo mengi sana, lakini moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinazungumzwa ni namna ambavyo atapata nafasi tena ya kurudi katika taifa la Tanzania na kucheza mchezo wa masumbwi. Na akasema yeye kwa Tanzania haoni bondia yote ambaye anaweza akambabaisha au akampiga. Kwa hiyo anaamini ya kwamba hata akipangiwa na mtu mwingine matokeo yatabaki pale pale ya ushindi. Na safari hii amesema kwamba Mtanzania yoyote ambaye atajitokeza kuja kucheza naye huyu Asemahle Wellem yuko tayari kumpiga knockout. Yes. Kwenye mazungumzo yake pia akawa amejaribu kuulizwa kuhusiana na marudiano kati ya Twaha Kiduku dhidi yake, akasema yeye kwa upande wake yuko tayari kucheza pambano la marejeano dhidi ya Twaha Kiduku na naamini ya kwamba atampiga kwa mara nyingine tena, na huku akiweka wazi kwamba kama kwenye pambano la kwanza ameweza kupoteza na amempita kwenye vitu vingi sana, anaamini hata pambano hili la pili endapo atarudiana wakali hawa, yeye ndiyo ambaye atapata matokeo ya ushindi. Na akaulizwa kwa mabondia ambao wanafanya vizuri katika taifa la Tanzania, yupi anaamini akikutana naye ulingoni anaweza akampa changamoto kubwa, bado akawa amemtaja Twaha Kiduku. Manake sasa hapo si Hassan Mwakinyo, si Mfaume Mfaume, si nusu mtu nusu jini, namzungumzia Selemani Kidunda na mabondia wengine, si Mandonga. Hey. Kwa hiyo anaamini ya kwamba kwa mabondia wa Tanzania, bondia ambaye ana uwezo mkubwa na atampa challenge kwenye ulingo ni Twaha Kiduku pekee na si watu wengine. Sasa kupitia kijiwe cha Ndondi, wao waliweza kuzungumza na Asemahle Wellem, na nukuu kile ambacho alikizungumza, anasema niko tayari kurudiana na Twaha Kiduku wakati wowote kama tu promoter atafikia dau ninalohitaji na management yangu ili kucheza. Sioni wa kunipiga mimi Tanzania. Kama ameshindwa Kiduku, nani mwingine atanipiga? Na endapo nitarudiana na Kiduku basi nitampiga tena tena na tena. Hiki ndicho ambacho aliweza kukizungumza Asemahle Wellem baada ya kuulizwa endapo anaweza kurudiana na Twaha Kiduku kupanda ulingoni. Sasa baada ya kuzungumza hii hoja, watu wakawa wamesema huyu anajigamba nini wakati Tanzania tuna mabondia wazuri tu ambao wanafanya vizuri, na kati ya mabondia ambao walitajwa kwamba huenda wanaweza kumpa changamoto bwana Asemahle Wellem kutoka Afrika ya Kusini, jina lililotajwa sana lilikuwa jina la Selemani Kidunda. Watu wanaamini ya kwamba Selemani Kidunda anaweza akamfanyia kitu mbaya sana huyu kijana kutoka pale Afrika ya Kusini. Lakini pia wengine wakawa wamejaribu kutoa maneno ya kusema kwamba kijana labda anajaribu kuweka kauli ya kiburi, lakini wengine pia wakawa wanasema kwamba Wellem hana kiburi, Wellem yuko vizuri, kile ambacho amekiongea basi yuko vizuri. Nikusomee comment kutoka kwa Lightway Genius, anasema Kiduku hawezi tena hii mechi, hata wakirudiana atapoteza tu, hata wapigane zaidi ya mara tatu. Style anayecheza Wellem ni madiba kabisa, Kiduku atapoteza tena. Kuna muda inabidi tu tukubali ya kwamba Wasauzi wametuzidi mbali sana katika uwekezaji wa masumbwi. Ni tofauti kabisa na sisi hapa Tanzania. Mabondia wetu wengi hawana rank, yani IQ kubwa, na hata ukifuatilia huwa tunapata tabu sana pale ambapo tunacheza na mabondia kutoka South, lakini pia na bondia kutoka Namibia. Kwa hiyo yeye akawa amejaribu kutoa maoni yake kwenye hiki ambacho kinaendelea. Lakini pia mwingine ambaye Makalala akasema kwamba sioni kiburi cha huyu dogo, jamaa anajua na bado chance anayo mwanetu Twaha Kiduku, naamini ikirudiana anaweza kupata matokeo mazuri, lakini huyu Madiba yuko vizuri. Kwa hiyo mambo yako hivyo. Baada ya pambano lile kati ya Twaha Kiduku dhidi ya Asemahle Wellem, Wellem kuweza kuibuka na ushindi, Twaha Kiduku mwenyewe aliweza kuthibitisha uwezo wa jamaa kutoka Afrika ya Kusini, akasema kwamba alimzidi vitu vingi na anaamini lile pambano amepoteza kihalali, na akawa ametoa kauli ya kishujaa akasema kwamba asiyekubali kushindwa si mshindani. Kwa hiyo Twaha Kiduku yeye kwa upande wake alikubali kabisa kupoteza lile pambano, kweli alizidiwa mbinu. Lakini pia tumeona na baadhi ya maoni ya wadau wanasema kwamba Wellem yuko vizuri, kwa hiyo kama watarudiana Twaha Kiduku anatakiwa ajipange sana, kwa sababu anaweza akapoteza kutokana na kiwango alichokuwa nacho mpinzani wake.
Kuna mmoja akawa amejaribu kuchokoza akasema kwamba au pambano la Hassan Mwakinyo ambalo hawajampata mpinzani wake mpaka hivi sasa, au tumweke ASEMAHLE WELLEM kutoka Afrika ya Kusini ili aje kumpa challenge. Tunaamini ya kwamba pambano litakuwa zuri endapo atakutana na WELLEM dhidi ya Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo watu wanazidi kumpa upatu huyu kijana kwamba huenda kama mambo yatakuwa vizuri basi aweze kupanda ulingoni dhidi ya Hassan Mwakinyo. Kwenye lile pambano dhidi ya Twaha Kiduku, WELLEM aliweza kuibuka na ushindi wa point na aliweza kuondoka na ubingwa wa World Boxing Federation Intercontinental Super Middle, yanazungumzia ubingwa wa WBF. Kwa hiyo akawa ameondoka nao, amempola Twaha Kiduku. Lakini pia mpaka anakuja kucheza na Twaha Kiduku, WELLEM anakuwa amefikisha mapambano 7 akiwa amejikusanyia round 40 ulingoni, wakati huo akiwa Super Middle, bondia ambaye ana nyota 2.5. Kidunia anashika nafasi ya 46 kati ya mabondia 1430, wakati huo Afrika ya Kusini anashika nafasi ya kwanza kati ya mabondia 11 kwenye division ya Super Middle. Kwa hiyo kijana yuko vizuri. Pambano lake la kwanza kucheza nje ya ardhi ya Afrika Kusini ni hili ambalo alikuja katika taifa la Tanzania kucheza na Twaha Kasim Kiduku. Kwa hiyo manake kama atakuja kupata nafasi ya kuja kucheza tena na Hassan Mwakinyo, litakuwa pambano lake la pili kucheza na Mtanzania wa pili. Lakini pia kama watarudiana, manake tutashuhudia vita ya kukata na shoka, na hii pambano nasema litakuwa zuri kati ya WELLEM dhidi ya Twaha Kiduku, kwa sababu tumeona mchezo wa kwanza ameweza kushinda kwa ushindi wa point, japo kuna maeneo mengi sana Twaha Kiduku alikuwa amepoteza na akawa amezidiwa, lakini tumeona usugu wa Twaha Kiduku ndio uliompeleka mpaka huyu WELLEM akaweza kuibuka na matokeo ya ushindi. Angekuwa bondia ambaye anaogopa maumivu, maanake anazungumzia yule bondia ambaye anaogopa knuckles, tungeweza kushuhudia matokeo tofauti, lakini mchezo ulikuwa mzuri. Twaha Kiduku alipambana kwa kadri awezavyo, lakini pia tuliona namna ambavyo huyu bondia kutoka Afrika Kusini alivyokuwa akinyumbulika, kijana bado mdogo, na akaweza kuibuka na matokeo ya ushindi. Na mwisho wa siku ni bondia ambaye anakuwa amefikisha michezo 7 bila kupoteza kwenye Super Middle. Sasa rekodi za Twaha Kiduku baada ya lile pambano dhidi ya ASEMAHLE WELLEM, ameshuka kidogo Twaha Kiduku. Mpaka hivi sasa ni bondia ambaye yuko nafasi ya 94 kati ya mabondia 1430 kidunia, wakati kabla ya pambano alikuwa wa 80 kati ya mabondia 1430. Kwenye taifa la Tanzania ameshuka, yuko nafasi ya pili kati ya mabondia 28, wakati hapo awali ilikuwa nafasi ya kwanza kati ya mabondia 28. Kwa hiyo usukani kwa sasa ameushika Selemani Kidunda. Selemani Kidunda kwenye division ya Super Middle ndio anashika nafasi ya kwanza. Awali ilikuwa anashika Twaha Kiduku. Kwa hiyo sasa mambo yako hivyo na rekodi za Twaha Kiduku zimesimama kama ifuatavyo. Kwenye mapambano mpaka hivi sasa ana jumla mapambano 32, wakati huo akiwa ameshinda 22, amepoteza 9 na kutoa sare pambano moja, na ni bondia ambaye kwa mwaka huu 2023 tayari amepata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye jumla ya mapambano mawili. Kijana WELLEM ameweza kumshusha Twaha Kasim Kiduku. Kwa pambano la kwanza, namna ambavyo tumelitazama kati ya Twaha Kiduku dhidi ya ASEMAHLE WELLEM kutoka Afrika ya Kusini, endapo itapatikana nafasi ya watu hawa kucheza pambano la marejeano, nani unampa nafasi ya kuweza kuibuka na ushindi kwenye pambano hili? Tukutane hapo kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.